Muislamu, mwalimu wa Kiislamu. Inshallah Mungu akijalia, tutaendesha mkutano kwa njia nzuri, na mwisho wa siku naamini kuna wale ambao watafaidika na watafuata ukweli wa kumpenda Mwenyezi Mungu. Asante.
Na on my left, my right, kuna mwingine pia ambaye pia yeye atajijulisha kwetu kwa wale ambao pengine hawamfahamu wakaweze kumfahamu. Karibu.
Asante. Nashukuru nafasi hii kumshukuru Mungu na pia kushukuru kwa ajili ya mwaliko na kuwa pamoja hapa. Naamini kwamba tutakuwa na mkutano mzuri. Jina langu naitwa Chaka na mimi ni Mkristo, ni mfuasi wa Bwana Yesu. Kwa hivyo naamini tutakuwa na mkutano mzuri, niwakaribishe tu ili tuwe pamoja.
Ningependa kusema asante. Kwa hivyo naamini kumekuwa na discussion between the two teachers na vile wamejipanga wataanza hivyo. Hivyo kwamba sasa mwalimu Chaka akaribie, mwalimu wa Kristo akaribie, na ataanza kutufundisha, atufundishe tujue Yesu alikuwa Mungu au sivyo.
Asante ndugu Yusuf. Nichukue fursa hii tena kumshukuru Mungu kwa jioni ya leo kwa ajili ya kutupa uwezo wa kukusanyika hapa. Mada ambayo ipo mbele yetu inasema, je, Bwana Yesu ni Mungu? Na ni swala ambalo katika mambo ambayo Wakristo na Waislamu na Wayahudi tunakuwa tunalo jambo moja, kwamba sote tunaamini kwamba yupo Mungu na sote tunaamini kwamba Masihi alikuwepo na alizaliwa. Wengine wanaamini, kwa mfano Wayahudi wanakubali kwamba Yesu kweli alizaliwa lakini hakuwa Masihi. Wakristo na Waislamu tunakubali kwamba Yesu alikuwa ni Masihi. Lakini hoja ambayo ni kubwa ambayo inabidi tujiulize, je, Yesu kama Yesu ni Mungu au sio Mungu? Nitaanza kwa kutazama maandiko ya Biblia ili kuweza kupata msingi wa maandiko unasema nini kuhusiana na jambo hili. Lakini kiufupi, napenda nifupishe uelewa wa Kristo kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo. Wakristo tunaamini kwamba Mungu mmoja amejidhihirisha kwetu. Samahani, mafua kidogo. Kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini leo nataka nimzungumzie Yesu. Watu wengi wanaanza kumwangalia Yesu tangu pale alipozaliwa. Pale alipozaliwa Bethlehemu kwa Mariamu, ndipo wanaanza kumtambua na kumtizama Yesu. Bwana Yesu aliwauliza wanafunzi wake katika Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 13, akawauliza watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakaweza kupeana majibu aina mbalimbali, na naamini mpaka leo hii ni swali la muhimu ambalo tunastahili tujiulize. Je, huyu Yesu alikuwa ni nani? Maandiko yanaonyesha kwamba Mungu ni Roho. Katika Yohana sura ya 4 aya ya 24, Bwana Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria, Mungu ni Roho, nao wanaomwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa roho haionekani. Kwa hivyo Mungu kiasilia hawezi akaonekana kwa macho ya mwanadamu. Lakini huyu aliyezaliwa Bethlehemu, je, yeye ni Mungu au ni mwanadamu? Imani ya Kikristo inaeleza kwamba Yesu aliyezaliwa alikuwa ni mtu 100%. He was 100% Human being. Alikuwa ni mtu 100% ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, bali akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kwamba hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano kama mwanadamu. Tena alipoonekana ana mfano kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii mpaka mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo Yesu ambaye tunamzungumzia, asili yake haikuwa pale Bethlehemu alipozaliwa. Sababu unapoanza kumtazama Yesu ukamwangalia kutoka anapozaliwa, unasahau jambo moja. Mungu anazo sifa za kipekee ambazo zinamfanya yeye kama yeye hawe Mungu. Mfano, Mungu ni wa milele. Sifa moja ya Mungu ni kwamba Mungu ni wa milele. Milele maana yake hapana mwanzo wa siku wala mwisho wa siku. Sasa je, Bwana Yesu ana sifa ya milele ili awe yeye ni Mungu au hana sifa hii? Katika Mika sura ya 5. Mika sura ya 5, naomba tusome aya ya kuanzia pili pale ili tuelewe, je, Mika anatabiri nini kuhusiana na Bwana Yesu? Anasema hivi katika Mika sura ya 5 aya ya 2, lakini wewe Bethlehemu Efrata, ingawa hu mdogo miongoni mwa koo za Yuda, kutoka kwako atanitokea kwa ajili yangu yeye atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake ni kutoka zamani, kutoka milele. Ina maana huyu ambaye anakuja kuzaliwa Bethlehemu, asili yake ni kutoka zamani za kale, kutoka milele. Sasa unaweza ukajiuliza milele ni lini? Ina maana kama amekuwepo tangia milele, alikuwa kama nani? Ndiposa tutaweza kuangalia katika maandiko. Lakini sifa ya kwanza tunaambiwa kwamba atakayezaliwa Bethlehemu amekuwepo tangia milele, anasema Malaki. Sasa tumwangalie Bwana Yesu. Je, sifa hii ya umilele anayo? Mungu ni wa kwanza tena wa mwisho. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 1:17, katika maono Yohana anamuona Yesu anaanguka miguuni pake. Yesu anamshika mkono anamwambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Hii ni sifa ya Mungu. Ukisoma kwenye Qur'ani sura ya 58, napenda nisome baadhi ya sifa za Mungu ambazo Qur'ani imeelezea. Sura nisome kwa sababu ya muda ili tuweze kwenda pamoja, tuangalie, je, Qur'ani inasema nini kuhusiana na sifa za Mungu. 58 aya 7 inasema hivi: Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini? Haupatikani mlongoro wa watu watatu ila yeye huwa ni wanne wao, wala wanne ila yeye huwa ni watano wao, wala wachache kuliko hao ila huwa yeye ni wasita wao, wala wachache kuliko hao, wala zaidi ila yeye yu pamoja nao. Hapa Qur'ani inapeana sifa ya omnipresent, yani Mwenyezi Mungu anaweza akawa mahali pote kuna wakati mmoja. Anasema kwamba wakiwa wawili au watatu, yeye vile vile yupo. Hii ni sifa kama ile ile ambayo Yesu vile vile ameizungumzia. Ukisoma Mathayo 18:20, Bwana Yesu anasema popote watakapokusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, mimi nipo katikati yao. Kama sifa ile ambayo ilikuwa imeelezewa ndani ya Qur'ani ni sifa ambayo Yesu alikuwa ameizungumzia zamani za kabla ya Qur'ani. Lakini nilikuwa naeleza mwanzoni kwamba Yesu asili yake sio pale alipozaliwa. Hebu tusome kwa pamoja kitabu cha Yohana sura ya 8. Tuangalie maneno ambayo Bwana Yesu aliyazungumza na wanafunzi wake. Yohana sura ya 8, napenda tusome kuanzia aya ya 53. Nitasoma kwa taratibu ili tuweze kuenda kwa pamoja.
Naomba nianze 52. Ndipo Wayahudi wakamwambia, sasa tumejua kwamba una pepo mchafu. Ikiwa Ibrahimu alikufa, na vivyo hivyo manabii, nawe unasema mtu akitii neno langu hata kufa. Je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye alikufa, na manabii ambao nao pia walikufa? Hivi wewe unajifanya unani? Hapa Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi, anawaambia mtu akilishika neno langu hataonja mauti. Wayahudi wakashangaa, kwa sababu manabii Ibrahimu, Musa na wengine wamekufa. Sasa wewe Yesu unasema mtu akilishika neno lako hataonja mauti. Je, walifanya huu mkuu kuliko wale manabii ambao wamekufa? Ibrahimu rafiki ya Mungu, Musa aliyekuwa akisema na Mungu, huu mkuu kuliko yeye? Na watu wengi leo hii wanamwangalia Yesu. Hata ndugu zangu, mwalimu atakayekuja anamtazama Yesu kama nabii na mtume tu. Lakini sasa hapa yeye na Yesu aliwaelezaje hawa Wayahudi ambao walikuwa wakizungumza nao? Wamemuuliza, wewe wajifanya kuwa nani? Majibu ya Yesu ni haya. Yesu akajibu, kama nikijitukuza utukufu wangu hauna maana. Baba yangu huyo ambaye ninyi mnadai kuwa ni Mungu wenu ndiye anitukuzaye mimi. Ingawa hamkunijua mimi, mimi namjua. Kama nikisema simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini mimi namjua na nalitii neno lake. Baba yenu Ibrahimu alishangilia kwamba angeliiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Wayahudi wakamwambia, wewe hujatimiza miaka 50, wewe wasema umemwona Abrahamu? Akawaambia, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kabla Abrahamu hajakuwepo mimi niko. Ndipo wakaokota mawe ili kumpiga, lakini Yesu akajificha, naye akatoka hekaluni. Maneno hayo ukiyasoma kwa haraka haraka yanaonekana ni maneno mepesi, lakini tunapoanza kuyachambua ni maneno mazito. Bwana Yesu anawaambia, anitukuzaye mimi ni Baba yangu ambaye mnasema ni Mungu wenu. Nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anayenitukuza ni Mungu. Basi Abrahamu alifurahia jinsi atakavyoiona siku yangu, na alipoiona akafurahi. Wakamwambia, wewe miaka 50 haujafikisha, kwa sababu walimjua kama mwana wa Maria, walimjua kama mwana wa Yusuf, walijua alipozaliwa, and they were very sure hajafikisha miaka 50. Sasa yeye na Ibrahimu wameonana wapi ili Ibrahimu akaione siku yake akafurahie? Yesu anawaambia, amin amin nawaambia, kweli kweli nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuweko mimi niko. Before Abraham was, I am. Yesu hakusema before Abraham was, I was there ama I existed. Yesu anasema before Abraham was, I am. Before something in the past, something in the present. Kabla Ibrahimu asijakuwepo, mimi niko. Kwa nini anatumia kauli hii? Musa wakati anakutana na Mungu anamwambia, okay, umenituma niende kwa Waisraeli, nikawaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, wakaniuliza jina lake nani, niwaambieje? Mungu anamwambia, nenda ukawaambie mimi niko ambaye niko. Ndivyo utakavyowaambia mimi niko amenituma kwenu. What was the reaction ya Wayahudi waliposikia kauli hii? Wakaokota mawe ili wampige Bwana Yesu, kwa sababu walijua he is claiming divinity. Walijua kabisa ana claim kwamba ndiye yule aliyemtokea Musa, ndiye yule Yahweh ambaye amezaliwa, ambaye amekuja kuishi na wao. Ndio maana hawakumuelewa Bwana Yesu, kwa sababu walimuona kama mtu, kama mtume tu, kama mwanadamu tu, lakini wakashindwa kuelewa kwamba kabla Ibrahimu asijakuwepo Yesu yupo kama nani? Isaya 55 aya yake kuanzia 8, Mungu anasema jinsi vile mbingu ilivyokuu kuliko dunia, ndivyo mawazo yangu yalivyo makuu kuliko mawazo yenu, njia zangu zilivyo tofauti kuliko njia zenu. Na ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu halitawarudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Kwa hivyo Mungu anaahidi atalituma neno lake. Alipolituma neno lake, limekuja lile neno likazaliwa. Ndipo maandiko yanasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, Kwake, wala pasipo yeye hakuna chochote ambacho kilifanyika. Yanaendelea kusema mstari wa 14 Yohana sura ya kwanza, naye neno hakafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa napenda tuweze kuangazia neno hilo kwamba yeye amekuwepo tangia mwanzo, lakini ikafika muda fulani akachukua asili ya mwanadamu, akavaa mwili wa binadamu, na ndiposa akachoka, ndiposa akala, ndiposa akalala, ndiposa akawa kama mwanadamu alivyo, kwa sababu alijinyenyekeza akawa na asili ya mwanadamu. Maandiko yanasema hakuchukua asili ya malaika, bali alichukua asili ya mwanadamu. Kwa hivyo kimsingi, unaposema kwamba Yesu sio Mungu kwa sababu alilala, ni kweli alilala kwa sababu alikuwa ni mtu, alifanyika mtu. Ndiyo, alichoka kwa sababu gani? Alifanyika mtu. Kwa hivyo maandiko yanasema tunaye kuhani ambaye anaweza akachukuliana na udhaifu wetu kwa sababu yeye mwenyewe alifanyika mmoja wetu. Sasa neno la Mungu lilipotoka kwa Mungu, kiasili ni neno la Mungu. Sasa mtu akikutukana, nikakwenda kwa polisi nikasema Muhammad amenitukana, wakaja kumkamata Muhammad. Muhammad akasema hapana, mimi sijamtukana Chaka, aliyemtukana Chaka ni neno langu, likamateni, watakuelewa. Sasa neno la Mungu limetoka kwa Mungu likaja likazaliwa likavaa mwili wa binadamu likaitwa mwana, lakini kiasili amekuwepo tangia milele. Ndiposa anapo baada ya ufufuo anakutana na wanafunzi wake, hawaamini kwamba ni yeye, wanashangaa kwamba huyu ni Yesu, ni kweli ni yeye amefufuka? Yesu anamwambia Tomaso, leta mkono wako nishike shike, hakikisha ni mimi. Tomaso anamguza, na baada ya kumguza anamwambia nini Yesu? Tusome katika Yohana sura ya 20, tuangalie maneno ambayo Yohana amekiri Tomaso katika Yohana sura ya 20 aya ya 28. Tomaso akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Basi akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wamebarikiwa wale wasioona wakasadiki. Wakasadiki nini? Kwamba mimi ndiye Bwana wako na Mungu wako. Kwa hivyo wanafunzi waliweza kuelewa na wakaweza kuamini, na walipoamini walifanya nini? Tusome andiko la mwisho katika Luka sura ile ya 24 aya ya 50. Akisha kuwaongoza mpaka kwenye viunga vya Bethania, akainua mikono yake juu na kuwabariki. Alipokuwa akiwabariki, akawaacha, akachukuliwa mbinguni. Kisha wakamwabudu na kurudi Yerusalemu. Kwa hivyo wanafunzi wameanza kumwabudu. Hawa ni watu ambao walikuwa ni Wayahudi, lakini wakafikia mahali ambapo wangeweza kumwabudu Yesu kwa sababu walitambua yeye ni nani. Yesu vile vile ana sifa zingine ambazo ni sifa za kimungu. Qur'ani sura ya 22 aya ya 75, nasoma tu ili kukupa baadhi ya vitu ambavyo Qur'ani imezungumzia kuhusu sifa za Mungu, alafu tuangalie, je, Bwana Yesu ana sifa hizi? Qur'ani 22 Suratul Hajj aya yake ni ya 75, inasema hivi: Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hivyo sifa ya kuchagua mitume ni sifa ya Mungu. Sifa ya kuchagua manabii ni sifa ya Mungu. Je, Bwana Yesu ana sifa hii? Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 23, tuangalie, je, Bwana Yesu naye anasema nini kuhusiana na swala la kutuma manabii. 23:34 kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu anasema hivi: kwa sababu hii, tazama, nawapeleka manabii na wenye hekima na walimu, baadhi yao mtawaua na kuwasulubisha, wengine mtawapiga mijeledi na katika masinagogi yenu, na wengine mtawafuatia kutoka mji hadi mji mwingine. Hapo hapa Yesu anasema, tazama, mimi natuma manabii na mitume.
Qur'ani inatuambia sifa za kutuma manabii na mitume ni sifa za Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho. Suratul Hadid aya ya kwanza hadi ya tatu. Yesu anasema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Mimi ni Alfa na mimi ni Omega. Qur'ani inapeana sifa nyingi tu za Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni wa dhahiri tena ni wa siri. Dhahiri maana yake anaweza akaonekana. Biblia inapeana sifa hizo hizo kwa Bwana Yesu. Sasa wewe unaweza ukachagua, je, huyu Yesu atakuwa tu kama manabii wengine na mitume wengine, au ana sifa zingine ambazo zinamfanya yeye ni tofauti? Qur'ani sura ya 24 aya 35 vile vile inasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Yohana sura ya 8 aya 12, Bwana Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yohana sura ile ya 14 nitamalizia pale. Kuanzia mstari wa 6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Kama mngelinijua mimi, mngalimjua na Baba pia. Tangu sasa mnamjua Baba yangu, tena mmemuona. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu habari za Mungu, anawaambia wanafunzi, mmemjua huyo Mungu tena mmemuona. Sikiliza maneno ya Filipo. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutoshe, yaani utuonyeshe Mungu tutaridhika. Je, Bwana Yesu alionyesha Mungu? Mstari wa 9. Yesu akajibu Filipo, nimekaa ninyi muda huu wote, wewe usinijue? Yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba. Sasa wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Ina maana ukimwona Yesu umemwona huyo Baba. Yesu anawashangaa wanafunzi wanataka kumwona Mungu wakati yeye amekaa nao muda huo wote wasimtambue. Mwenyekiti, naomba niachie pale. Bwana awabariki.
Haya, huyo ni mwalimu wa Kikristo ametufundisha yale ambayo tunahitaji kuyafahamu ambayo yanahusiana na je, Yesu ni Mungu? Mimi sitaongeza wala sitapunguza, japo kuwa kuna mwalimu pia wa Kiislamu ambaye atakuwa anachukua nafasi hii pia kuja kueleza naye kwa niaba ya Waislamu, je, wanamfahamuje huyu Yesu? Huyu Yesu ni nani? Wanapohubiri kule nje misikitini, wanafundisha Yesu kwa ni nani? Mwalimu, karibu.
Asante mwenyekiti. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Nashukuru mwalimu aliyepeleka mada dakika 21. Niseme tu kapeleka mada kwa vizuri sana, kwa njia iliyokuwa na utaratibu mzuri, na mimi pengine dakika zangu hizi nitumie dakika 10 kwa ajili ya kuangalia maandiko aliyoyatoa. Je, yako sawa au kapinda au kakosea? Ikiwa yuko sawa, basi na mimi nitampongeza. Ikiwa kakosea, basi nitamrekebisha, naye awe na muda wa kuja kurekebisha na mimi. Jambo la kwanza, kwa wale ambao wamefuatilia, nafikiri wamesikiliza vizuri mada. Bwana Chaka rafiki yangu alianza hivi, anasema Yesu ni 100% mwanadamu. Nafikiri sijamsingizia. Akasema Yesu ni 100% mwanadamu. Na leo tunazungumzia, je, Yesu ni Mungu? Kwa hivyo kama Mkristo pastor mwenyewe anasema Yesu ni 100% mwanadamu, nafikiri mada imekwisha. Kakubali mwenyewe. Sasa nashinda tunazungumza kitu gani tena? Alafu jambo la pili, namshukuru sana, ametoa andiko kwenye Yohana akasema Yesu anasema hivi, Jesus said, Jesus said, so many verses. Akatoa andiko nyingine kwenye Isaya akasema Mungu anasema, Mungu anasema. So yeye mwenyewe ametenganisha kuna Yesu na kuna Mungu. That means Yesu sio Mungu. Kama angekuwa anatoa andiko zote aseme ni ya Yesu kwa sababu ndiye Mungu, tungekuwa na jambo la kujadili. Lakini Mkristo mwenyewe ametoa andiko moja akasema hii ni Yesu amesema, akatoa la pili akasema hii ni Mungu amesema. Sasa tuna discuss kitu gani? Kwa mtu mwenye akili nafikiri mada ilikuwa imekwisha kitambo. Pengine sasa nimsaidie tu kwa yale ambayo Amezungumza tu kidogo. Kanza na Wafilipi 2:5. Wafilipi 2:5 ni andiko ambalo Wakristo wengi wanalipenda. Nafikiri na mimi nitalisoma ili niweze kuifafanua kwa utaratibu watu waweze kuelewa, kwa wale ambao pengine hawajapata bahati ya kuweza kuelewa andiko hili linamaanisha nini. Anasema hivi, samahani kidogo. Kitabu ni cha Wafilipi 2:5. Naam, nimefika. Inasema hivi kama ilivyoandikwa, iweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu, hakuonekana kuwa sawa na Mungu. Tunaambiwa yeye Yesu ingawa alikuwa na asili ya Mungu. Sikiliza vizuri Kiswahili. Ingawa alikuwa na asili ya Mungu, sio ingawa alikuwa ni Mungu. Alikuwa na asili ya Mungu. Hasa Mungu mwenyewe asili yake ipi ili Yesu awe na asili ya Mungu? Nafikiri kwa yule ambaye anaelewa Kiswahili atakuja kuifafanua vizuri. Hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alikifanya si kitu, akajifanya sawa hasa na mtumwa, akajifanya sawa na mtumwa. Hii siyo sifa ya Mungu. Mungu hawi mtumwa hata siku moja. Mungu ni bosi. Mtumwa ni slave. Mungu hawezi kuwa slave. Kwa hivyo andiko hili haliwezi kumfanya Yesu kuwa ni Mungu hata siku moja. Jambo lingine, rafiki yangu kazungumzia kitabu cha Mika 5:2. Kitabu cha Mika 5:2 inasema hivi: lakini wewe Bethlehemu Efrata, ingawa u mdogo miongoni mwa koo za Yuda, kutoka kwako atatoka kwa ajili yangu yeye atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake ni kutoka zamani, kutoka milele. Akasema kwa sababu asili ya Yesu ni kutoka zamani, basi Yesu anakuwa ni Mungu. Mimi namshangaa, hata sisi asili yetu ilikuwa zamani. Mungu alishatupangia asili yetu zamani ndio tuje tuzaliwe kwa muda huu. Kwa hivyo inamaanisha na sisi pia ni waungu. Haiwezekani mtu kuwa na asili ya zamani haimfanyi kuwa ni Mungu, na wale hizo sio katika sifa za Mungu. Akajaribu kuzibaziba pengo kwamba eti Yesu akionekana anakula ni mwili unaokula, sio uungu uliokuwa ndani yake. Mimi namshangaa kwa sababu kwa yale ambayo amefundisha Bwana Chaka, anasema ukisoma Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho na wamwabuduo wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho kweli, mimi sikatai. Lakini hapo hapo akasahau, akatoa andiko Yesu amewatokea wanafunzi wake kina Tomaso, akawaambia nishikeni, shikeni, muniangalie, ni mimi mwenyewe, sio roho. Maana Yesu anawaambia niangalieni, ni mimi, sio Mungu. Kwa sababu yeye mwenyewe amesema Mungu ni roho. Na Yesu anawatokea wanafunzi wake anawaambia nishikeni, ni mimi mwenyewe, bali sio roho. Maana yake ni mimi mwenyewe, bali sio Mungu. Kwa hivyo Yesu sio Mungu. Mpaka hapo sijui utatakiwa kueleweshwa vipi zaidi yao. Naendelea na maandiko zake. Sijatoa andiko mpya, narudia tu kwa sababu kafundisha kwa ustadi sana. Akatoa Yohana 8:52, na nitarudia vile alivyosoma 52 mpaka 53. Inasema hivi: ndipo Wayahudi wakamwambia, sasa tumejua kwamba una pepo mchafu. Ikiwa Ibrahimu alikufa na vivyo hivyo manabii, nawe unasema mtu akitii neno langu hatokufa. Je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Abrahamu ambaye alikufa na manabii ambao pia walikufa? Hivi wewe unajifanya kuwa nani? Yesu akajibu, kama nikijitukuza. Sikilizeni majibu ya Yesu. Yesu anajibu, kama nikijitukuza utukufu wangu hauna maana. Yesu anasema nikijitukuza utukufu wangu hauna maana, lakini Baba yangu huyo ambaye Atakayenitukuza. Kumbe Yesu anajua yule atakayemtukuza ni Mungu, kwa kuwa yeye siye Mungu. Kama angelikuwa Mungu angesema mimi najitukuza kama Mungu, lakini anajua kuna another superior ambaye ni Mungu kumliko yeye. Anasema Mungu ndo atamtukuza. Nafikiri andiko zote alizotoa Bwana Chaka mimi nilizifurahia, nikaona hakuna haja ya kwenda kwa andiko nyingine. Hizi zinafundisha kwamba Yesu sio Mungu wala mpango wake wa kuwa Mungu haipo. Pengine aje apinge andiko ambazo alitoa mwenyewe, aje azipinge sasa. Katoa mwenyewe, sijaongeza. Akaendelea akasema kwenye Qur'ani akasoma, sikilizeni vizuri. Alitoa andiko la kwanza kwenye Qur'ani, kwenye Biblia 1:18, akasema Yesu ni Alfa na Omega. Akasema hata Qur'ani inasema Mungu ni Alfa, ni Mungu ni wa mwanzo na wa mwisho. Lakini pengine alisahau Qur'ani haijasema tu ni wa Mungu na ni wa mwanzo na wa mwisho tu. Mimi nataka kama yeye mkweli, ili aweze kufananisha uthibitisho wa Qur'ani na kumsingizia kuwa ni wa Yesu, aweze anitolea andiko moja tu ili nikubali kwamba hili linamfaa kuwa Yesu, ili linafaa kuwa ni ya Yesu, na sikubali kuwa Yesu ni Mungu. Andiko linasema hivi, narudia tena, inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu. Hizi ni sifa tatu kubwa. Anipatie hizi sifa tatu, Yesu awe nazo zote kwa mara moja. Asilipeleke huku na huku, asishikilie moja tu na kumsingizia Yesu. Mfano, huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu anaona kisha useme hata mimi naona, kwa hivyo mimi ni Mungu. Haiwezekani. Usichukue sifa moja, sifa za Mungu ni nyingi. Akasoma Qur'ani sura 22, Suratul Hajj aya 75. Sikilizeni andiko ile alivyoisoma. Anasema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu. Akasema Yesu pia alikuwa na watume, alikuwa na mitume yake, kwa hivyo anastahili kuwa Mungu. Hili ni kutokosa elimu. Mungu anachagua sio kwa binadamu tu. Mungu anachagua kwa binadamu na malaika. Aje anionyeshe mitume wa Yesu wa kimalaika na mitume wa Yesu wa kibinadamu, ndio Yesu awe Mungu. Usichukulie kidogo kidogo tu Qur'ani. Qur'ani iko wazi. Kwa hivyo nafikiri hizi ndizo hoja ambazo Bwana Chaka alikuwa anajaribu kutoa kuweza kumfanya Yesu awe ni Mungu. Kisha akasema andiko la mwisho kwenye sura 24, Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ni nuru ya ardhi. Akasema na Yesu pia vile vile ni nuru ya ulimwengu. Angalia tofauti kabisa, Mungu ni nuru ya mbingu na ya ardhi, lakini Yesu sio nuru ya mbingu na ya ardhi. Kama itapatikana Yesu ni nuru ya mbingu na ardhi, mimi leo namkuwa Mkristo? Haiwezekani, kwa sababu hiyo ni sifa ya Mungu tu. Akasema oh, Yesu pia ni nuru ya ulimwengu. Kweli Yesu alikuwa nuru ya ulimwengu. Ukisoma Mathayo 10:40, Yesu anawaambia wanafunzi wake pia, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu ni nuru ya ulimwengu, wanafunzi pia ni nuru ya ulimwengu. Wanafunzi 12 pamoja na Yesu, kwa hivyo nyinyi mko na miungu 13. Takuwa haiwezekani kukuwa nuru tu haikui, hapana. Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, sio nuru tu ya ulimwengu. Ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huwezi leta aya moja kwenye Qur'an ujaribu kuilinganisha na Biblia. Hilo sifa halili kabisa. Jambo lingine akasema, akasoma Yohana 1:1. Akasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Akasema wewe huwezi jitenganisha na neno lako. Akachukua hata mfano wangu mimi kwamba nimemkosea akanishtaki, sio kwamba neno hilo litaenda kushtakiwa, bali ni mimi nitashtakiwa. Lakini ajue kwamba mimi nikishtakiwa lazima ushahidi uchukuliwe kupitia kwa ile neno kwanza, sichukuliwi tu nimesema kitu gani, mpaka liwepo naye. Yeye akasema Mungu, Mwenyezi Mungu hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kweli Yesu alikuwa ni neno la Mungu, hata Qur'ani inathibitisha hilo. Kuwa neno la Mungu maana yake ni neno ambalo Mwenyezi Mungu kalitamka, wewe kuwa Yesu akawa Yesu, kama vile sisi pia ni neno. Ametuambia nyinyi kuweni wanadamu kuwa mtu fulani, sisi tukawa mtu fulani. Sisi wote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia neno lake na kutamka kwake. Ndio maana Qur'ani inasema Mungu anasema tukun fayakun, neno hilo anatamka kuwa na unakuwa. Ukisoma Zaburi, hata mbingu ni neno la Mungu, kwa hivyo mbingu ni Mungu pia.
Inakuwa ni uchache wa elimu. Unatakiwa kusoma uelewe kwa nini Mwenyezi Mungu hawi sawasawa na Mungu. Kwenyewe Mwenyezi Mungu hawi sawasawa na Yesu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 19:2, Yesu anasema 19:4, nafikiri nisome tu. Yesu anasema hamkusoma. Wacha nifike kabisa nisiwe nasoma vitu vyangu. Anasema hivi, akajibu akamwambia, je, hamkusoma ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke? Kwa hivyo ukiona duniani kuna mwanaume ujue kwamba ameumbwa na Mungu. Ukiona kuna mwanamke ameumbwa na Mungu. Yesu watu walikuwa wanamjua sio mwanamke, ni mwanaume. Kwa hivyo yeye anathibitisha kwamba kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana mnasoma kila siku mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka nchi ya Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, akamwambia, salamu uliopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Akawa anambisharia akamwambia, tazama utachukua mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naye akachukua mimba. Kwa hivyo Mungu anamtuma malaika ili Yesu azaliwe. Kama Yesu angelikuwa Mungu, ingesema mwezi wa sita malaika Gabrieli, Yesu alimtuma malaika ili tujue kwamba ni yeye Mungu anatuma malaika. Lakini kwa sababu yeye ni kiumbe, Mwenyezi Mungu anamjalia na yeye anazaliwa kupitia kwenye tumbo la mwanamke kama tunavyozaliwa sisi. Tofauti ni kwamba Yesu alikuwa hana baba, wala hilo sio ajabu kwa Mungu. Mungu ana uwezo wa kuumba mtu bila ya baba. Ndio maana katika andiko lingine anasema Mungu ana uwezo hata kutoa watoto kutoka kwa jiwe. Sio ngumu kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu kutokuwa na baba halimfanyi kuwa ni Mungu. Yesu kufanya miujiza halimfanyi kuwa ni Mungu. Yesu kuwa nuru ya ulimwengu halimfanyi kuwa ni Mungu. Tunatakiwa tupatiwe uthibitisho ulio wazi, kama vile nilivyosoma andiko hili na nikaweza kulifafanua kwa utaratibu. Andiko lingine amesoma Yohana 14:1. Yohana 14:1 anasema hivi. Sikilizeni andiko hili vizuri sana kwa wale ambao wako tayari kujua ukweli. Usifuate tu kwa sababu nimesema mimi ama amesema yeye. Inasema hivi, Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Leo Wakristo hawataki kuamini Mungu, wanataka kufanya Yesu ndio huyo Mungu. Kwani Yesu alikuwa hajui wakati anasema mwaminini Mungu, mniamini na mimi? Kwa sababu Yesu anajua kuna Mungu na kuna yeye. Ukisoma 2:5 Paulo anatuambia kwa sababu kuna Mungu mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu kazi yake ni mediator between God na sisi, kutuletanisha pamoja. Kama tumekosea tuambie hapa tumekosea, sivyo. Ndio maana utasikia Yesu ni njia ya kufika kwa Mungu, kwa sababu njia anayofundisha itakufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kama ingelikuwa hivyo, kama ingelikuwa kama wanavyosema wao, basi Yesu hapa hangesema muaminini Mungu, angesema niaminini mimi kwa sababu mimi ndiye Mungu. Lakini andiko hizi ziko wazi. Unataka kushikilia andiko ambazo hazina uthibitisho wa uhakika. Nimebakisha dakika ngapi? Dakika 6, nyingi sana. Jambo lingine, kuna vitu ambavyo tunasoma kwenye Biblia na Qur'ani, haswa kwenye Biblia, kwa sababu maneno mengi ya Bwana Yesu kwenye Biblia yamekuja kama mithali, yamekuja kama ya coded, yamejificha, isipokuwa kwa mtu ambaye atasoma vizuri aweze kuelewa. Ndio maana wakati mwingine Yesu anaposema mimi na Baba tu moja, watu wanafikiria kwamba Yesu ndiye Mungu. Hapana. Haya ni mfano anapeana Yesu kwamba kazi ninayofanya mimi ndiyo kazi ambayo Mungu amenituma kufanya. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana 5:30, mimi andiko hizi zote Yesu hata akisema kwamba mimi na Baba tu moja, hapo mwanzo kulikuwa na neno, mimi ni Alfa na Omega. Andiko hizi zote hazina shida kama mtu ataelewa kwa nini Yesu kasema hivyo.
Kwa sababu hii, sikiliza kitabu cha Yohana 5:30 inasema, mimi siwezi kufanya jambo mwenyewe, lolote mwenyewe, ninavyosikia ndivyo ninavyohukumu. Kwa hivyo ukisikia Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, amesikia Mungu akisema mimi ni Alfa na Omega, ndio anatupatia kwamba Mungu ni Alfa na Omega, kwa sababu hayo sio maneno yake. Lakini watu wanakuja kusahau mambo kama ni kama vile Qur'ani iseme mimi ni Mwenyezi Mungu, basi Waislamu washike Qur'ani waseme kwa sababu imeandikwa na Muhammad, kwa hivyo Muhammad amesema mimi ni Mungu, kwa hivyo Muhammad ni Mungu. Itakuwa hatuna akili. Kwa hivyo hata Yesu akisema Mungu ni mimi ni Alfa na Omega, ni maneno ya Mungu anayasema direct namna ilivyokuwa, kwamba Mungu anazungumza maneno hayo. Ndio maana ukisoma Ufunuo ambayo Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, hayo maneno hakuandika yeye kwa kulingana na maandiko ya Biblia. Hayo maneno yalikuwa yamekamilika, akapewa kila kitu ikiwa ndani. Unaambiwa ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kumbe akisema mimi ni Alfa na Omega, kapewa na Mungu ili aseme maneno ya Mungu, bali sio maneno yake mwenyewe. Kama kunalo uthibitisho wote, Yesu aseme ama Mungu mwenyewe aseme Yesu ni Mungu, basi Waislamu hata hatuna haja ya kusoma tena Qur'ani, tunafuata tu, tunakuwa Wakristo. Lakini mpaka sasa hivi ni mambo tu ya kuzibaziba na kujaribu kufananisha kwamba inafaa kukua hivi, wao ambao mababu ni wao, katika wao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, basi alitoka kweli, na Mungu hawezi kutoka kwa mababu. Mungu alikuwepo kabla ya mababu. Sasa ukichukua andiko kama hili kuweza kumsingizia nayo kwa Bwana Yesu, itakuwa hujaelewa madhumuni ya maandiko ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama Waislamu tunajua kweli Yesu ni neno la Mungu. Yesu amefanya miujiza. Kuna hata miujiza ambayo iko kwenye Qur'ani, Biblia bado hawajui, hawana habari nayo. Qur'ani iko tayari kufundisha, kwa sababu Qur'ani haifichi chochote. Biblia imesahau kuandika kwamba Yesu katengeneza udongo kwa sura ya ndege akaipuliza mara ikawa ndege kwa idhini ya Mungu. Kwa Biblia haina mambo kama hayo. Kama Qur'ani kweli tungekuwa tunampinga tu Yesu, mambo kama hayo tungetoa, hatungeweka. Mambo ambayo yanampatia utukufu Yesu tungetoa, lakini kwa sababu Qur'ani ni dini ya haki na inajua Yesu vizuri kuliko Waislamu wa Kristo wenyewe, na tunampenda na tunamfuata kuliko Wakristo wenyewe, basi sisi tuko tayari kufuata yale yalivyokuwa. Na mimi leo naweka challenge hapa, kuna Wakristo wengi. Kama kuna jambo lolote ambalo Wakristo wanafuata ndani ya hii Biblia, hata tusiende mbali, moja ambayo Yesu kaamrisha ambayo Wakristo mnafuata, mimi nakuwa Mkristo. Moja tu. Wakristo wote hapa mweke vichwa vyenu pamoja, jambo moja ambalo Yesu kaamrisha, fanyeni hivi, Wakristo mnafanya, mimi nakuwa Mkristo. Simple. Ndio maana nasema kitabu hiki Wakristo wanabeba makwapani, lakini hawafuati, wanafuata mambo ambayo yanasemwa tu na viongozi wao, hawasomi kuna kitu gani hapa ndani. Ndio matatizo. Ndio maana Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko, 22:29 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema mnapotea, dakika moja nini baba? Yesu anasema mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Hamjui kwamba Mungu ana uwezo wa kumuumba Yesu bila ya baba, hamjui. Mnaona kwamba hili ni jambo kubwa, Yesu anafaa kuwa zaidi ya Mungu. Kwa hivyo nafikiri muda wangu umekwisha, mwenyekiti, nashukuru kwa kunisikiliza. Nafikiri kila mmoja ameelewa. Alafu shekhe wangu naye naona amefika, mashallah, mimi mwanafunzi tu, ustadhi wangu Al-Habib Abdurrahman engineer ameingia inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, huyo ndio Muislamu amezungumzia imani yao kama vile Waislamu wanavyoamini Bwana Yesu ni nani. Na ningependa kuwakaribisha wale ambao wamekuja sasa hivi. Naona nimeambiwa injinia ameingia, na pia tusahau profesa pia wetu Bwana Jared, nasema karibu. Ya, karibu sana kwa sababu umeingia ndani ya umati na ukachanganyikana hapo ndani. Na pia kuna wale ambao mwalimu wetu Mwalimu Bernard Imbuye ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu pia. Ningependa salimu, unajua wengine wanasema wanashindwa Bernard ni nani? Bernard Imbuye. Kwa hivyo ningependa kusema karibu tena Nairobi na karibu kwa mikutano ya Wakristo na Waislamu. Wakristo wanapendana sana, Waislamu wanaongea mambo ya Mungu pamoja. Kwa hivyo nitachukua muda mfupi pia kuweza kukaribisha ustadi wetu Ambaye ni Mwalimu Chaka wa Musa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mwalimu ambaye ametoka hapa kwa mafundisho aliyofundisha, lakini ajabu ni kwamba labda ndugu yangu ni msamehe tu kwa sababu yule ambaye alikuwa anastahili kuja kudebate hakufika kwa wakati. Kwa hivyo labda alikuwa hajajiandaa, na ndio maana hajaweza kufundisha angalau andiko moja tu la kuonyesha kwamba alikuwa amejiandaa katika mada. Alichofanya, amechukua katika zamu ya kufundisha akafanya ribato ya lile fundisho langu, akaanza kuchambua kile ambacho amesema Bwana Chaka badala ya kufundisha kwa sababu muda wote tu andiko moja ambalo ametoa ambalo sikuwa nimetoa ni Yohana 5:30 ambapo Bwana Yesu anasema mimi siwezi fanya jambo lolote, kama ninavyoona ndivyo ninavyohukumu. Lakini anasahau kwamba katika yeye Yohana sura ya 5, naomba tusome kuanzia aya ya 22 alafu nipitie katika baadhi ya vile vitu ambavyo amesema. Ukisoma kuanzia mstari wa 22 katika kitabu cha Yohana, maandiko anasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amin, amin nawaambia, alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hivyo Bwana Yesu anasema kwamba the same honor, the same respect ambayo anapewa mwana ndiyo ile ile ambayo anapewa Baba, na asiyemheshimu mwana kwa heshima ile ambayo anapokea Baba hamheshimu huyo Mungu. Lakini ndugu yangu anasema kwamba Mungu ana uwezo wa kila kitu. Sasa mimi nikasema mada imepishia pale, kwa sababu kama Mungu ana uwezo wa kila kitu, je, huyu Mungu ana uwezo wa kujimithilisha akaonekana kwa mfano wa mwanadamu? Ndugu yetu anasema hapo haiwezekani. Lakini anatoa andiko kwamba Gabrieli alipoenda kwa Mariamu alienda kwa mfano wa mwanadamu. Qur'ani sura ya 19 ukisoma, Jibril amejidhihirisha kwa Mariam kwa sura ya mwanadamu. Ina maana malaika anaweza akaonekana kama mtu, lakini Mungu hawezi. Jamani, inaingia akilini kwamba malaika aliyetumwa na Mungu anapewa uwezo akajidhihirisha kama mwanadamu. Mariamu akamwona kama mwanadamu. Tena tu si hata malaika. Wenzetu wanaamini kabisa hata jini anaweza akajidhihirisha kwa sura. Mathalan, unaweza ukakutana na paka ukafikiria paka, kumbe jini. Sasa Ibilisi naye hata uwezo huo hanao, lakini wanasema Mungu huo uwezo hana. Ukisoma Qur'ani sura ya 27, na naacha ili mwalimu akija hatuchambulie. Qur'ani sura ya 27 aya yake ya 7 na 8. Musa, hiki kisa tunakijua. Musa aliona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Qur'ani inasema hivi: kumbuka Musa alipowaambia hali zake, yani jamaa zake, hakika nimeona moto, hivi nitakuleteeni habari na nitakuleteeni kijinga kiwatakacho ili mpate kuota moto. Basi alipokifikia, ilinadiwa, alilinganiwa, amebarikiwa aliyomo katika moto huu na aliyoko pembeni mwake, na ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Amebarikiwa aliyomo katika moto huu. Kiswahili nafikiri kinaeleweka. Sura ya 7 143. Mungu anaongea na Musa, anasema anaweza akajidhihirisha. Naomba nisome tu moja kwa moja kwa sababu ya muda. Sura ya 7 aya ya 143 inasema hivi. Akija mwalimu ningependa aweze kupitia aya hizi na kutusaidia, maana Ndiposa akaja kama mtumwa, akaja kama neno la Mungu lililozaliwa. Sasa ndugu yangu akasema hapana, hata na sisi tunaamini kwamba Yesu ni neno la Mungu, Yesu ni kalima min Allah ama kalimatullah. Lakini akasema lakini hata sisi tumeumbwa kwa kutamkwa. Kwa hivyo na sisi ni neno la Mungu. Sasa ningekuachia kwa challenge kwenye maandiko, tutolee wapi katika maandiko? Wacha sisi, nabii yupi ambaye ameitwa kalima min Allah kando na Yesu? Ni mtume gani ambaye ameitwa neno la Mungu? Au kiumbe gani kingine kimeitwa neno la Mungu kando na Bwana Yesu, ili kwamba tuwe sawa? Akasema Yesu ametuma manabii, lakini mbona hajatuma malaika? Na kwa Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa wanadamu na malaika. Kwa hivyo ikionekana kwamba Yesu ametuma malaika, basi atakuwa yeye ni Mungu kwa mkono mwingine. Ndiye alikuwa anatuambia. Hebu tuangalie Ufunuo wa Yohana 22:16. Labda ndugu yetu litambatiza. Ufunuo wa Yohana 22:16. Yesu anasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Kumbe Yesu hakutuma manabii tu, lakini vile vile ametuma na malaika. Sasa mbona unasubiri nini kule tena wapi? Alafu akasema ndugu yangu, nikiangalia katika maneno yake anasema kwamba Mariamu alitambua. Hebu akatoa Luka 1:26. Naomba nisome aya ya 38 katika Luka 1, tuangalie ni nini kilichotokea baada ya yule Mariamu kushika mimba. Akaondoka akaenda kumsalimia Elizabeti. Maandiko anasema hivi: basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkua Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkua kwake Mariamu, Elizabeti ni mke wake Nabii Zakaria, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu amenijia mimi? Kumbe yule mtoto ambaye alikuwa tumboni ni Bwana mwenyewe. Yule mtoto ambaye alikuwa tumboni ni Bwana mwenyewe. Kwa hiyo yeye kuja katika tumbo la mwanamke halikumfanya asiwe Bwana. Ndiposa Yesu anasema katika Yohana 13:13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwafanya mema, maana ndivyo nilivyo. Sasa Bwana ni nani? Yeremia 10:10 maandiko anasema hakika Bwana ndiye Mungu wa kweli. Yesu anasema mnaponiita mwalimu, tena mnaniita Bwana, mnafanya vizuri. Mwalimu wa kwanza kabisa ni Mwenyezi Mungu. Ndiposa aya ya kwanza Qur'ani kushuka 96, yeye ndiye anayemfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu, ndiye mwalimu wa kwanza. Yesu anasema mwaniita mwalimu, mnafanya vizuri, mwaniita Bwana, mnafanya vizuri, kwa sababu ndivyo nilivyo. Kwa hivyo kimsingi maandiko yako mengi ambayo yanaonyesha Yesu asili yake sio pale alipozaliwa kwa Bethlehem. Yeye amekuwepo tangia milele. Akasema ndugu yangu, hapana, hata sisi tumekuwepo tangia milele, tangu zamani. Lakini elewa jambo moja, nimesema neno milele maana yake ni pasina mwanzo wa siku, pasina mwisho wa siku, pasina mwanzo wa wakati, wala haina mwisho wa wakati. Nikatoa Qur'ani sura ya 57 aya yake ya kwanza hadi ya tatu imeelezea sifa za Mungu. Allah anasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa kwanza na ni wa mwisho. Yeye hakusema mimi, yeye Mwenyezi Mungu ni wa kwanza na ni wa mwisho, ni wa dhahiri na ni wa siri. Dhahiri maana yake anaweza kaonekana. Sasa ili kweli Allah awe ni wa dhahiri, tuonyeshe wapi kwamba yeye amejidhihirisha. Maana Qur'ani imesema yeye ni wa dhahiri tena ni wa siri. Siri maana yake kwa kificho, anaweza kutoonekana. Ni kweli sasa hivi hatumuoni, lakini vile vile huo uwezo anao. Kwa hivyo kimsingi, kama malaika Jibrili aliweza, unawezaje ukasema kwamba huyu Yesu hawezi au huyu Mungu ambaye hawezi? Alafu ndugu yangu amekanusha kwamba Yesu sio Mungu.
Lakini hajatuonyesha basi kando na Yesu huyo Mungu ambaye anatuambia ni nani? Sababu kama angetuonyesha huyo Mungu tungethibitisha tukasema okay, Yesu sio Mungu, lakini Mungu ni huyu. Ndugu zangu, Yesu ni jinsi alivyosema. Sasa wewe uamue mwenyewe. Je, utafuata maneno ya mwanadamu au utafuata maneno ya yeye aliyesema kwamba mimi ni Alfa na Omega, wa mwanzo na wa mwisho, na anifuataye mimi hata kwenda gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Asante mwalimu.
Mambo yako kama hivyo mlivyosikia. Kwa hivyo kuna Wakristo, kuna Waislamu. Yesu ni Mungu ama Yesu sio Mungu? Jambo nzuri pale ni kwamba tunapata elimu na pia tunafundishana tuweze kuelewa, na sio kufundishana tu pia, bali uweze kujenga imani zetu kwamba siku ya mwisho tuweze kujua ni ipi ambayo ni njia ya Mwenyezi Mungu. Nitachukua muda mfupi pia kuweza kukaribisha mwalimu ambaye ni wa Kiislamu, Mr. Mohamed.
Asante mwenyekiti. Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudi mara ya pili. Bwana Shaka, nakushukuru sana na nimefurahia. Amesema hivi, Bwana Muhammad kaitwa bila kujiandaa. Kweli nimeitwa bila kujiandaa. Sasa kama mimi ambaye sijajiandaa na kupeleka hivyo, ningejiandaje? Ungerudi mara ya pili. Waislamu hatuhitaji kujiandaa, wakati wote tuko tayari sisi. Kwa hivyo wewe umejiandaa wiki nzima, lakini maskini sijaona hoja mpya. Nilichokuja kuona ni mambo ya kuelezea. Ameongezea andiko moja, lakini nitalichambua tu taratibu. Na mimi nilitoa andiko, Mwenyezi Mungu ni wa dhahir na ni wasiri na wa dhahir. Akasema wapi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani? Kujidhihirisha maana yake kujionyesha. Wapi Mwenyezi Mungu amejionyesha? Sasa bwana, mimi namshangaa andiko lenyewe kalisoma yeye, alafu tena ananiuliza swali, hata hajafunga hii hapa. Hata nimsomee aweze kuelewa. Wakati mwenyewe hajafunga na anauliza swali. Ndio tatizo Ukristo. Ukiwa Mkristo mzuri lazima uwe unasahau kidogo. Inasema hivi, na tulimwahidi Musa siku 30 afanye ibada moja kwa moja, kisha tumpe Taurati na tukamzidishia 10. Ikafika miadi yake, na alipofika Musa katika miadi yetu alisema, na akuzungumza na Mola wake. Musa alisema, Mola wangu nionyeshe nafsi yako ili nikuone. Akasema Mwenyezi Mungu, hutoniona, lakini tazama jabali lililoko mbele yako, kama litakaa mahali pake basi bila kupasuka na kutawanyika, utaweza kuniona. Basi Mola wake alipojionyesha. Ulisoma mwenyewe alafu tena unauliza swali hapo hapo. Si hapa ni Mungu ni wa dhahiri na wasiri, yote Mungu kafanya. Lakini kujionyesha si kwa wanadamu. Kwa mwanadamu Mungu akijionyesha kwa mwanadamu, Mungu anasema huwezi kustahimili, utaangamia kama milima yenyewe inavunjika vunjika. Sasa mimi nashindwa, Yesu kajidhihirisha kwa wanadamu, hata nzi haijawahi kukufa miaka 35. Bado Mungu. Wewe mwenyewe umesema tu vizuri, kajidhihirisha hata nzi hajakufa. Ndio maana Musa akaambiwa hata kwenye Biblia, mwanadamu hawezi kuniona akaishi, haiwezekani. Akatoa kitabu cha Ufunuo. Hebu sikilizeni andiko hili vile alivyoisoma tu, ili mniambie, je, huyu kaelewa au kasoma tu kwa sababu anaona na sisi tunasoma? Akatoa kitabu cha Ufunuo 22:16. 22:16 kwa mwenye kuhitaji kuandika. Inasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kushuhudia mambo haya kwa ajili ya makanisa. Mimi Yesu ndimi shina na mazao ya Daudi. Kumbe huyu leo anatufundisha kwamba huyo Mungu wake Yesu ametoka katika uzao wa Daudi, maanake Daudi ndio babu yake. Kwa hivyo Mungu wake ana babu. Sasa huyo babu atakuwa nani? Si ndio atakuwa Mungu zaidi kuliko Yesu mwenyewe? Kwa sababu utakuwaje eti Mungu ako na babu? Hii ni kumtukana Mungu. Ndio maana maandiko kama hayo yote Jambo kidogo, andiko moja tu kwenye Biblia yote, Yesu kawaamrisha Wakristo fanyeni hivi, Wakristo wanafanya mpaka sasa hivi. Kumaanisha akaja hapa dakika 10 anaamini hakuna andiko kama hilo. Pengine Boni amekuja na Gerard watamsaidia, wanaweza wakasaidia kidogo. Nafikiri narudia tena, nafikiri bwana Chaka amerudia kwa mara ya pili, akasema kwamba Mungu amesema mtoto aliyoko tumboni kamjalia malaika, kamjalia Mariamu kubeba mtoto tumboni ambaye ni Bwana. Na mimi nimekubali kweli Mungu ndo kamjalia, na ule mtoto ni Bwana, ndio maana tunamuita Bwana Yesu. Bwana ni sifa, haikufanyi kuwa ni Mungu. Ukisoma andiko alilosoma 13:13, mimi ni mwalimu na Bwana, Bwana hilo halijaandikwa kwa herufi kubwa, na unaambiwa sharti ya Bwana hilo liwe ni la Mungu, lazima iwe ni capital letter, lakini yeye anajua bado analitoa. Ndio tatizo la Ukristo. Anafanya kusudi, anajua hili sio, lakini anailazimisha kwa sababu Muislamu kapinga. Akasema hivi, kama malaika wanaweza wakajibadilisha kwa sura ya mwanadamu na jini wanaweza wakajibadilisha, kwa nini Mungu asiweze kujibadilisha kwa sura ya mwanadamu? Ndio tukasema Mungu sio kama malaika, Mungu ni zaidi ya malaika. Kujidhihirisha kwake Mungu hafai kujifananisha na malaika. Malaika ni viumbe vyake. Mungu akitaka kujidhihirisha analeta neema yake, ndio utajua uwezo wa Mungu upo. Ndio kujidhihirisha kwake Mungu, sio kwamba eti kwa sababu Yesu malaika walienda Bethlehemu eti Mungu naye ateremke aende Bethlehemu. Malaika walikula, Yesu alikula, eti Mungu naye aje akule. Hiyo sio sifa ya Mungu kuja kushindana na wanadamu wanapofanya. Utakuwa unamloa standard yake Mungu, unamleta sawa sawa na malaika, hawi tena Mungu. Kwa hivyo Mungu tunayemwabudu hawezi kuja kujifananisha na hawa. Mungu ana cheo chake tofauti. Kila kitu Mungu analiweza, na mimi narudia tena, Mungu analiweza kila kitu. Akitaka kufanya jambo hakuna anayeweza kumnyima. Lakini mimi nauliza swali, wapi andiko Mungu anasema mimi nakuja duniani kama Yesu? Mungu mwenyewe asema mimi nakuja duniani kama Yesu? Hamna. Yesu kaumbwa na atabakia kuwa ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Wakristo wote Yesu kawamaliza maneno, anasema ukitaka kupata ufalme wa Mungu, anasema katika kitabu cha Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, yeyote ambaye anataka uzima wa milele asikilize, wakujue wewe Mungu wa kweli, wa pekee na wa kweli. Kwa hivyo ukitaka kupata uzima wa milele, Yesu anasema sharti ujue kuna Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo alitumwa na Mungu. Sio kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Ndio uzima unapata. Ndio maana Waislamu wanakubali kwamba Yesu katumwa na Mungu, na tunajua kuna Mungu wa kweli na wa pekee, lakini Wakristo wanabadilisha, wanasema hapana, Yesu ndio huyo Mungu. Ndio wakati mwingine ukisoma katika kitabu cha Yuda 1:4 inasema hivi, wameandika wenyewe 1:4 kitabu cha Yuda inasema hivi, kwa wale ambao wako tayari kuandika, inasema kwa kuwa kuna watu wanaojipenyeza, wanaojiingiza kwa siri katikati yenu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mwenyezi Mungu kwa ufisadi. Watu hao, ukisikia mtu anaitwa jina kafiri, anabadilisha neema ya Mungu, anataka kufananisha Mungu awe anajibadilisha kama malaika kwa ufisadi na kumkana yeye aliye peke yake Mungu, na wanampinga Mungu aliye peke yake, wanasema hapana, sio huyo, bali Yesu ndio Mungu, na wanampinga Bwana yetu Yesu Kristo, na wanakataa Yesu Kristo kuwa ni mtume wa Mungu, wanampatia cheo tofauti, wanamtoa Mungu, wanatoa cheo cha Yesu, wanambadilishia cheo kingine Bwana Yesu. Nafikiri mimi nimemaliza, muda utakaofuata nafikiri ni wa maswali na majibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maandiko kidogo.
Ya, nashukuru sana kwa sababu rafiki yangu Muhammad amezungumza na alipewa jina lenyewe la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini ya kwamba akiongoka itakuwa ni jambo nzuri, tutakuwa na Muhammad mmoja mbinguni. Ningependa kusema hivi ya kwamba tumesikia mada Tumesikia Wakristo wakiongea, Waislamu pia wameongea, na sasa hivi ni wakati ambapo pengine una swali ambalo ulikuwa unasema kwamba je, na mimi niliposikia hao wakiongea kuna lile ambalo walisema pengine sikulifahamu sawa sawa, ningependa niweze kufafanuliwa nilielewe. Ndiposa unapotoka hapo usitoke na swali yule jamaa alikuwa anasema na pengine ungeliuliza. Kutoka kwa meza ya wale ambao ni walimu kwanza, kabla tujakuja maswali, wamesema tuchukue dakika mbili mbili kwanza, walimu wenyewe waulizane maswali, alafu sasa tukuje kwa umati. Kwa hivyo nitachukua nafasi hii ndiposa tusipoteze muda mrefu. Niwaweze wangewekewa viti hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali ambalo limejengwa kwa andiko na dhana ambayo imetolewa. Mara ya kwanza ilitolewa na rafiki yangu pale Ustadh Osama, na tena imerudiwa na huyu rafiki yangu hapa. Na swali lenyewe ni hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye katika ndani ya Qur'ani yeye ndiye anayezungumza, na anapozungumza anazungumza moja kwa moja. Kwa hivyo mtume kama Yesu Muhammad pale yeye hakuongeza lolote. Kwa hivyo mtume vile alivyosema na Mungu alivyosema, kwa hivyo mtume alikuwa anazungumza kama spika tu. Kwa hivyo nikisema halo, spika haiongezei chochote, maana Yesu ni Mungu. Kwa hivyo ninataka kumsikiza huyu Mungu vile anavyozungumzia, ndio baadaye nilete swali langu la pili, na ninataka aya hii ya Qur'ani ikapate kusomwa sura ya 41 aya yake ni ya 6.
Bila shaka mimi ni mtu kama ninyi, ila nimeletewa wahi, imefunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Basi tengeneeni kwa kufuata haya yanayotoka kwake, na mtake samahani, na adhabu itawapata wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Asante. Aya hii kadri ya ndugu yetu alivyouliza, alisema ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayezungumza. Kwa hivyo mtume hasingeliweza kuongeza mambo yake, na akanukuu Yesu akasema ya kwamba mambo haya Yesu anayozungumza yote pia alizungumza vile Mungu alivyomuonyesha, na akatoa katika Mathayo sema Yesu anasema sisemi lolote ile ninavyosikia. Kwa hiyo Qur'ani inasema Mungu huyu wa Qur'ani anasema hivi, bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi. Tofauti yangu na nyinyi ni kwamba mimi nilipewa wahi, ndio tofauti yangu. Je, aya hii inazungumza ukweli au uongo?
Mwalimu ameuliza swali lake na naamini ya kwamba sisi wote tuko hapa, tuko na masikio na Waislamu wamesikia. Kwa hivyo najua kuna yule ambaye anachukua dakika mbili kuweza kujibu swali hilo.
Asante sana. Nachukua dakika hizo mbili kujibu swali hilo. Nafikiri rafiki yangu auliza swali nzuri. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema kul innama ana basharun mithlukum, sema mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Kwanza angefaa kujiuliza, huyu anayeambiwa sema ni nani? Anayeambiwa sema ni Nabii Muhammad. Kama Nabii Muhammad angeambiwa sema angeambiwa sema yeye ni mwanadamu kama sisi, basi tungejua kumbe Mungu mwanadamu. Lakini hapa hajaambiwa bwana, sema wewe Muhammad ni mwanadamu kama hawa wanadamu wengine. Yuha ilayya, napatiwa wahi, aseme kwamba awaambie watu kwamba Muhammad anachopewa ni ufunuo kutoka kwa Mola wenu. Ufunuo huo unasema kwamba asishirikishwe Mwenyezi Mungu, aabudiwe Mwenyezi Mungu mmoja wala asishirikishwe. Kwa hivyo haya ni maneno direct ya Mungu yanamkomandi Nabii Muhammad, sema wewe ni mwanadamu, watu wasije wakasema wewe ni Mungu, watu wasije wakakuabudu, waambie ukweli watu kwamba wewe ni mwanadamu. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, na kweli ulivyosema ni maneno direct ya Mungu. Salamu alaykum.
Sasa tunachukua nafasi hii pia kuweza kuwauliza Waislamu wachukue dakika mbili pia waulize Wakristo swali.
Hilo swali lililoulizwa hapa kwanza sio swali la kisomi, swali la ajabu sana. Kisha jambo la pili ni ya kwamba Mwalimu Chaka aliitisha andiko, alitoa 27:8, na kabla arudie tena hapa akaifanyia hoja na kuuliza hilo swali, ameuliza yule aliyekuwa ndani ya moto ni nani? Kwa hiyo nataka nimjibu haraka haraka kisha niulize swali langu. 27:8 inasema hivi: falamma ataha nudiya an burika man fi an-nari wa man hawlaha. Inasema hivi kwa tafsiri yake, basi alipofikia ilinadiwa, amebarikiwa walioko katika moto huu na walioko pembezoni mwake, na ametakasika Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu wote. Chaka, ili usirudie kuuliza hili swali tena, piga mchuzi hapo chini. Nasema alipofika huko paliitwa, wamebarikiwa walioko katika moto huu na walioko pembezoni mwake, yani karibu yake, nao ni malaika na Musa. Kwa hivyo Mungu hayuko hapo, Mungu hayuko kwenye moto. Ni kama alivyosema huyu ndugu yetu hapa Mkristo ameuliza swali, amesema yani ni kama spika. Sasa Chaka anataka kuniambia Mwenyezi Mungu akizungumza asikike kwenye spika, basi Mwenyezi Mungu yuko kwenye spika. Ndio wale watu walikuwa wanatafuta watangazaji ndani ya TV, nyuma ya TV. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Swali langu ni hivi, ni nini inamfanya Yesu kuwa special, yani kuwa Mungu? Kuna muujiza wowote ambao Yesu aliwahi kutenda ambao haikutendwa kabla yake? Muujiza mmoja ambao alitenda Yesu haikutendwa na nabii yoyote. Ndio swali langu.
Yani
Ndugu yangu ameanza kwa kujibu swali ambalo limetoka kwenye Qur'ani sura ya 27 aya ya 8. Qur'ani inasema amebarikiwa aliyomo, aliyomo ni mmoja. Blessed is he who is in this fire, aliyomo katika moto. Sasa ndugu yangu amesema aliyomo katika ule moto alikuwa ni malaika wengi pamoja na Musa. Hebu tusikie Qur'ani inasema nini, ndugu yangu Muhammad, nisomee tu hapo hapo 27 aya yake ya 8 muendelee.
Basi alipofikia ilinadiwa, alilinganiwa, amebarikiwa aliyomo katika moto huu na aliyoko pembeni mwake, na ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote.
Endelea kidogo.
Inaendelea kusema ewe Musa, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma.
Asante. Nafikiri Qur'ani inakujibu. Hakika mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unatuambia walikuwa ni malaika tena wengi. Allah anasema ni yeye. Sasa kati ya wewe na Qur'ani tumfuate nani ama tumwamini nani? Allah anasema ni yeye, amebarikiwa aliyomo, sio waliomo. Au Kiswahili kinakuchenga? Aliyomo. Lakini ameuliza ni muujiza gani ambao ni peculiar, ambao ni wa Yesu tu, ambao unamfanya yeye Yesu hawe special, awe Mungu? Miujiza haimfanyi Yesu kuwa Mungu. Miujiza yote aliyofanya Yesu sio ambayo inamfanya kuwa Mungu. He is God even before he did any miracle. Muujiza mkubwa ambayo umetokea ni kuuacha utukufu wake na kuzaliwa na mwanadamu na kuwa miongoni mwetu kama mwanadamu. Na ndio maana mpaka leo hii wanadamu wanashindwa kuelewa, kwa sababu haiwezekani. Mara nyingi tumezoea a boss cannot come down to the level of a servant, lakini Mungu alikuja chini akajishusha, neno lake likazaliwa likawa mtu. Ndio huyu ambaye tunamuita Yesu. Kwa hivyo miujiza aliyoifanya, iwe ni kuponya, iwe ni kufanya nini, sio ambayo inamfanya kuwa Mungu. Lakini kuna muujiza mmoja ambao is very unique, ambao naweza nikaufikiria. Katika Yohana sura ya 2 ya 19, Bwana Yesu amesema, libomoeni hili hekalu, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Alikuwa akizungumzia kifo chake. Miujiza mingine yote ilifanyika na, lakini huu muujiza, yani libomoeni, maana yake kwamba akishakufa ataweza kujiinua tena.
And that is exactly what happened. Lakini miujiza kama miujiza, it is not the unique thing ambayo imemfanya Yesu kuwa ni special. Lakini nakushukuru kwa sababu wapo manabii wengine ambao hawakufanya muujiza wowote. Angalau Yesu alifanya miujiza. Tena anasema mimi ndimi uzima na ufufuo. Niulize swali moja kwa ndugu zangu. Abdulrahman ametuambia kwamba waliokuwa mle ni malaika wengi. Allah amesema aliyekuwa pale ni yeye. Sauti imesikika imesema, hakika ewe Musa, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu. Sasa swali langu litakuwa fupi tu. Hilo neno malaika wengi umelipata wapi katika Qur'ani kwamba ndio waliojidhihirisha?
Kumbe mimi nakupeleka kisomisomi, itabidi nikupeleke polepole sasa, maana unaona Kiswahili ngumu. Kisha Kiswahili wajua ni free, primary, secondary huko ni free kabisa. Kwa hiyo haifai kukutatiza kabisa. Turudie tena 27:8. Kisha Wakristo wanafurahi sana leo ya kwamba mmejua kumbe hakuna muujiza hata mmoja Yesu alifanya ambao haukufanywa na watu kabla yake. Kumbe Yesu hana muujiza ambayo ni unique kwake. Kumbe Yesu sio Mungu. Tunaelewana vizuri? Kisha akatoa andiko katika kitabu cha Yohana 2:19 akasema kwamba Yesu akasema, nitalibomoa hekalu hili kisha baada ya siku tatu nitafanya nini? Nitalijenga tena. Haya maneno hakusema Yesu. Sijui unasoma Biblia gani Chaka? Tunaomba Biblia. Biblia iko wapi? Naomba nisomewe andiko 26:61. Kitabu ni cha Mathayo. Maneno haya hakuyasema Yesu, na kumbe ukiamini maneno haya una itikadi mbovu kabisa. Biblia inasema na unakwenda motoni.
Nasema hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema. Inasema hivi: basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakafuata ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema, naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu.
Kumbe hao ni mashahidi wa uongo, wanasema Yesu alisema ya kwamba atalivunja hekalu. Kumbe sio maneno ya Yesu, bali ni maneno ya mashahidi wa uongo. Turudie Qur'ani, tufanyie operation hiyo andiko ama aya ya Qur'ani. Toka leo Chaka ajue ni nani aliyekuwa katika moto, sio ndani ya moto. Turudie aya ya Qur'ani, nasemaje?
Inasema basi alipoufikia ilinadiwa, alilinganiwa, amebarikiwa aliyomo katika moto huu na aliyoko pembeni mwake, na ametukuka Mwenyezi Mungu.
Yaani amebarikiwa mtu mmoja, sio wamebarikiwa. Yaani Musa aliye katika moto, katika haimaanishi ndani. Kiswahili Chaka, wewe mtoka Tanzania, sio? Ukisema katika inamaanisha ndani. Ngeli ya paku, sijui kama umesoma Kiswahili. Ukiambiwa katika haimaanishi uko ndani. Nikwambia niko katika moto hapa, naota moto, sawa? Kwa hivyo Mungu anasema amebarikiwa yule aliye katika moto na wale walio pembezoni mwake. Kwa hivyo walio pembezoni mwa moto ni kina nani? Kwa mchuzi niliokusomea hapo ni kina nani? Malaika. Na aliye katika moto aliyebarikiwa ni nani? Ni Musa. Kisha sauti ikatoka, andiko la 9, sauti ikatoka akasema, hakika mimi ni Mungu. Hiyo ni sauti. Andiko alikusema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ndani ya moto. Nafikiri kimeeleweka.
Sasa nilikuwa nimeahidi kwamba watu pia wangeweza kuuliza maswali mawili matatu. Kwa hivyo ni mzuri pia niweze kuwapatia fursa hii yule ambaye ana swali ambaye ni Muislamu na anasema kwamba kuna naona mmoja kule. Sasa wacha aulize swali moja. Mkristo pia yule ambaye ana swali pia ajiandae kuuliza swali. Kwa hivyo karibu.
Thank you very much, Mr. Chairman, kwa kunipa fursa hii. Mimi katika audience hapa, jina langu naitwa Abdulzaq, na swali nitauliza kwa mada, nilipokuwa naona walimu wameenda sana pale nyingine ambayo sio kwa mada. Hapa tunazungumzia Topic of discussion, the divinity of Jesus Christ. Kuwa Yesu ni nini? Ni Mungu. Kwa hivyo tukienda katika court of law, huyu ambaye anasemekana Christians wana claim ya kwamba ni Mungu ni Yesu. Kwa hivyo tuseme kwa mfano tuko kwenye court of law hapa, tumeweka Yesu. Yeye ndiye anafaa aseme yeye ni nani? Ni Mungu. Sio kila mtu, sio Muislamu aseme Yesu ni Mkristo, yeye mwenyewe. Au sivyo wasikilizaji? Naona Mr. Gerard amenielewa, huyu profesa vile mnamuona hapa amekaa. Msione ametulia tu hivi mkaona yeye ni profesa. Kwa hivyo mimi nataka Qur'ani sura ya 20 aya 14 walimu wasome. Allah anasema, sijaona walimu kusoma kwa Qur'ani hapo Kiarabu. Allah anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Allah anasema 20:14, nimeshasoma tu naona. Allah anasema 20:14 anasema kwa yakini mimi ndio Mwenyezi Mungu. Unaona, I am Allah. There is no God but I. Anasema hakuna mwingine isipokuwa mimi. Kwa hivyo Allah mwenyewe akisema kwa Qur'ani, yeye ndiyo Mungu. Kwa hivyo Mkristo akiuliza wapi Allah anasema ni Mungu, ashasema Mungu hahitaji mwingine amtetee kuwa ni Mungu, au sivyo Kristo? Swali kwenye ukisoma Zaburi 57, Mungu pia yeye anasema mimi ndiye Mungu katika Zaburi 57. Sasa huyu Yesu jamani, ikiwa Mungu kwa Qur'ani Allah anasema yeye ndiye Mungu, na pia katika Zaburi anasema mimi ndiye Mungu, hakuna mwingine. Wapi katika Biblia Yesu mwenyewe anasema I Jesus, I am God? Simple and clear. The topic will be finished here because we are discussing about Jesus. If Jesus is God, let him answer this question. Do you get me right? Am I right? Yes. Where did Jesus say that he is God? I want a verse in the Bible.
Haya, ameuliza swali lake, swali ambalo limeulizwa kwa muda mrefu sana, miaka na miaka, na hata mwalimu wangu alianza na hilo ya kwamba anataka kujua where did Jesus say I am God? So mimi leo sio mwalimu, na walimu hapa kuna Bernard Imbuye, Mwalimu Chaka wa Musa, mmoja wenu anaweza jibu hilo swali.
Asante. Kwanza naomba Qur'ani hiyo Kiingereza kidogo. Kasema ndugu yangu kwamba labda Kiswahili kinatuchanganya, naomba nimsomee ili andiko hili kesho asije akalipotosha, alafu nitamjibu ndugu Abdulzaq wapi Mungu anasema, wapi Yesu anasema mimi ni Mungu. Kwenye Qur'ani tafsiri ya Kiingereza, kwa sababu labda Kiswahili kinamchanganya, inasema hivi: when he came to it, that is Moses, he was called, blessed is he who is in the fire and he who is around it. May Allah, the Lord of the universe, be glorified. Musa said, is Allah, it is I. Kwa hivyo, it is very simple. It is very simple kwamba blessed is he who is in the fire. Alafu anasema kwamba it was Moses. Moses was not in the fire. Sio kwamba alikuwa katikati ya moto, in. So there is the one who revealed himself in the fire. Na anaendelea kujisema mwenyewe, anasema I am Allah. Wewe unasema hapana, it was angels. Na Waswahili wanasema ukiwa mwongo usiwe msahaulifu. Anasema ni malaika, kisha pia anasema sasa sio malaika, ni Musa. Sasa sijui tukusadiki ni Musa au ni malaika. Lakini swali ambalo ndugu Abdulzaq ameuliza is very simple and the common Muslim objection. Wapi Yesu amesema mimi Yesu ni Mungu ili kwamba awe Mungu? Jesus did not need to say that. In fact, andiko ambalo amejengea hoja ni Qur'ani sura ya 20 aya 14 ambayo Allah anataka kumtuma, anamwambia mimi ni Mungu na kutuma. Kwa hivyo hakuna mahali popote Allah aliwahi kuzungumza na wanadamu to say mimi Allah, ili wanadamu tusikie mimi ni Mungu. So Jesus did not need to say mimi Jesus ni Mungu ili awe Mungu. Mwenyewe utukufu wake tu amejidhihirisha.
Just let it.
Father, we thank you, we love you, we honor you, Lord. Thank you for this wonderful moment that you have given to us, Lord. We are here to exalt you, we are here to hear from you, we are here to learn from your word, oh God. Thank you for the privilege that you have given to us. Thank you for our friends who are Muslims. Thank you for Christians who are here, Lord. We are here, Lord. May we open our eyes to see you, to know you, to worship you, to adore you, to glorify you, O God. You are the reason why we are here, O God. You are the reason why we exist, O Lord. And Lord, as we depart this place, we pray that, Lord, be with us. In Jesus' name we pray.
Yeah, so I will also give 1 minute to a Muslim ama aseme jambo moja alafu Wakristo tupate. Tuone tuko.
Mimi nikimalizia nashukuru kwa wale ambao wametusikiliza, na nafikiri kama kuna mtu ana akili zake vizuri atakuwa amefuatilia maandiko haya vizuri na ameweza kuelewa. Lengo sio kwamba upinge tu alichosema Mkristo au upinge tu alichosema Muislamu, hapana. Lengo ni kupata faida ili kesho ukienda ukikaa peke yako uweze kupitia maandiko hayo uweze kujua mwenyewe. Kwa hivyo.